Ili uwe wa kwanza kupata habari zinazotokea wakati wote, bonyeza neno subscribe chini ya video hii, kisha bonyeza alama ya kengele itakayotokea.
Oh yes, karibu sana kupitia hapa Dundee TV kwa ajili ya kuweza kupata updates mbalimbali na taarifa ambayo imenifikia hapa muda sio mrefu hivi punde, na ni taarifa kuhusiana na msiba wa baba yake mzazi na Jokate Mwegelo, Mheshimiwa Jokate Mwegelo, mkuu wa wilaya. Tunafahamu kuhusiana na hilo. Sasa kuna taarifa ambazo zimeweza kuweza kunifikia hapa ya yeye kuweza kuondokewa na baba yake mzazi. Nitakufahamisha, na yeye nimeona pia ame address kwa maana ya kuandika kupitia kwenye ukurasa wake wa mtandao wa kijamii wa Instagram kuhusiana na taarifa hiyo. Kwa undani zaidi niko hapa kwa ajili ya kuweza kuhakikisha kwamba na kufahamisha kwa uzuri zaidi. Jiunge kwa kusubscribe kwanza kama ni kwa mara ya kwanza kabisa unaifuatilia Dundee TV, lakini big up sana kama tayari umekuwa ni mfuatiliaji wa taarifa zetu. Sasa ni taarifa ambayo imeendelea kuweza kusambaa kwa kasi kupitia kwenye mitandao mbalimbali ya kijamii, na taarifa kwa jinsi ambavyo imeandikwa kupitia kwenye ukurasa pia wa mtandao wa kijamii wa Instagram wa Millard Ayo, ameandika kuhusiana na taarifa hiyo ya kifo cha baba yake mzazi na Jokate Mwegelo. Imeandikwa taarifa hivi: baba mzazi wa mkuu wa wilaya ya Kisarawe Jokate Mwegelo, Mzee Alban Costa Ndunguru amefariki dunia alfajiri ya leo katika hospitali ya taifa Muhimbili alipokuwa amelazwa ICU kwa muda wa saa baada ya kupata kiharusi, yani stroke. DC Jokate amethibitisha kuhusiana na taarifa hizo na kusema taratibu za mazishi bado zinaendelea nyumbani kwa marehemu. Ndivyo ambavyo taarifa imeandikwa kupitia kwenye ukurasa huu wa mtandao wa kijamii wa Instagram wa Millard Ayo, na baadhi ya watu wame comment hapo kuonyesha pia kwa jinsi ambavyo wamesikitishwa na taarifa hizo za msiba huo ambao ni msiba mkubwa naweza kusema kwa DC Jokate Mwegelo kwa sababu ya kuweza kupotelewa na baba yake mzazi ambaye amefariki dunia. Kwa mujibu wa chanzo cha habari ambayo imetolewa ni kwamba amepata mshtuko kwa maana ya stroke na baadaye amekuja kupoteza maisha. Kwa hiyo ni taarifa ambayo imeanza kuweza kutufikia. Nilikuwa nikipitia kupitia kwenye ukurasa wa mtandao wa kijamii wa Instagram wa Mheshimiwa Jokate Mwegelo yeye mwenyewe ili kuweza kuona kwamba kuna kitu gani ambacho amekiweka, lakini hakuna chochote mpaka hivi sasa, kwa maana ya kwamba taarifa za awali ambazo zimeweza kuweza kutolewa ndiyo hizo, lakini kwa jinsi ambavyo muda unavyozidi kwenda nafikiri nitaendelea kuweza kufuatilia pia ili kuweza kukufahamisha kwa ukaribu zaidi kwamba mambo yanaendaje. Nitoe pole sisi kama Dundee TV tutoe pole kwa Jokate Mwegelo kwa kupotelewa na baba yake mzazi, na tunasema kwamba Mwenyezi Mungu amlaze mahala pema peponi. Sasa baadhi ya wadau maoni yao, kuna mmoja anasema kwamba pole sana Jokate kwa kuondokewa na baba, Mwenyezi Mungu akutie nguvu. Ndivyo ambavyo ameandika. Haya, mwingine ameandika anasema very sorry DC. Hivyo ndivyo ambavyo ameandika, alafu akamalizia kuandika rest in peace father. Ndivyo ilivyo. Haya, mwingine anasema kwamba pole sana mheshimiwa Jokate, na kuna mmoja hapa ameandika ujumbe mrefu sana lakini dhima yake ni kuweza kumpa pole pia Jokate Mwegelo. Haya, mwingine anasema pumzika kwa amani baba yetu.
Ameandika hivyo. Lakini mwingine anasema kwamba Mungu ailaze mahala pema peponi roho ya marehemu, apumzike kwa amani. Pole kwa familia yote, hasa Jokate Mwegelo. Mungu akupe faraja, ndivyo ambavyo ameandika. Mwingine anasema kwamba yani kifo kama msimu jamani. Anasema kuna muda wazee, kuna muda vijana. Anasema Mungu atusaidie. Anasema pumzika kwa amani baba Jokate. Hivyo ndivyo ambavyo ameandika. Wawili wa mwisho anasema poleni, ndivyo ambavyo ameandika. Alafu mwingine anasema kwamba RIP baba Jokate. Hao ni baadhi tu ya wale ambao wameweza kuweza kutoa pole zao kwenda kwa Mheshimiwa Jokate Mwegelo. Lakini pia nilikuwa napitia pitia kwenye baadhi ya kurasa za mitandao hii ya kijamii kuweza kuona marafiki zake na Jokate Mwegelo, kwa maana ya watu ambao ni wa karibu na Jokate, kama kuna chochote pia, lakini naona hawajaandika chochote, kwa maana kwamba hakuna jumbe nyingi sana ambazo zipo, lakini hiyo ni taarifa ambayo imeweza kuweza kunifikia kwa hivi sasa. Kwa taarifa zaidi nitaendelea kuweza kukufahamisha au naendelea kuweza kukujuza, na umeambiwa kwamba nimekuambia taratibu za mazishi zitafanyika nyumbani kwa marehemu. Kwa hiyo kama kutakuwa kuna utaratibu mpya au kama kutakuwa kuna jipya lolote ambalo limejitokeza, basi nitakufahamisha hapa au utapata taarifa kupitia hapa hapa Dan D TV. Na juzi tu hapa tuliona pia kuna msiba ulitokea na Jokate Mwegelo. Pia nimeangalia kwenye ukurasa wake wa Instagram, kwa sababu ndo mara ya mwisho aliandika kuhusiana na kufariki dunia kwa mzee Jengua. Ndio taarifa ya mwisho ambayo aliiweka kwenye ukurasa wake wa mtandao wa kijamii. Kwa hiyo hakuna taarifa nyingine ambayo ameiweka tena. Tunasubiria kama kutakuwa kuna chochote kile au kuna jambo lingine lolote ambalo litaweza kujitokeza. Nitoe pole tena kwa mara nyingine kwa familia, lakini pia ndugu jamaa na marafiki wa karibu wa Mheshimiwa DC wa Kisarawe, namzungumzia Jokate Mwegelo, kwa kuweza kuondokewa na baba yake mzazi. Mwenyezi Mungu amtie nguvu katika kipindi hiki kigumu, lakini pia Mwenyezi Mungu ampe pumziko zuri la milele mzee wetu ambaye tayari ameshakwisha kuweza kutangulia mbele za haki. Maoni yako, mtazamo wako, unaweza kumtakia pole pia Jokate Mwegelo hapa, na vingine ambavyo unafikiri vitafaa kuweza kuviweka hapo, ili mradi tu kuweza kutoa faraja kwa ndugu yetu, rafiki yetu, dada yetu, kwa ajili ya kuweza kuendelea kumfariji zaidi. Nikukumbushe pia uweze kujiunga kwa kusubscribe kupitia hapa Dan D TV. Nikutakia wakati mwema, baadaye tena.